Mpendwa Padri Emilian Silayo, padri wetu mpya, mpendwa Padri Titus Mseke, paroko ya parokia Rawia, mpendwa Vika Jenero wa Jimbo Kuu Arusha, wapendwa mapadri wetu wapya wote, mpendwa Padri Joseph Kasiarua, ankara wa padri wetu mpya, wapendwa mapadri wote, masista, maseminari, Wakristu wote, taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake anazotujalia katika maisha yetu ya kila siku. Ni kwa upendo wa Mungu tumeweza kuwa hapa siku ya leo, na zaidi sana kumpongeza padri wetu Emilian aliyekuwa kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki tangu miaka 16 iliyopita. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele. Wanarawia, tunayo furaha ya pekee kwako wewe padri kuwa kuhani katika kanisa. Sijasikia vigelegele vya kutosha. Naomba Mpendwa padri, kwa niaba ya masista wote wa kazi ya Roho Mtakatifu, tunapenda kukupongeza sana na daima tunasali ili Mungu aendelee kukupa nguvu ya kujisadaka bila kujibakiza katika utume wa kanisa. Padri mpendwa, endelea kutunza wito wako kwa makini kabisa na usikubali mtu yeyote akudharau kwa sababu wewe ni kijana, lakini jitahidi uwe mfano kwa wanaoamini katika usemi wako, mwenendo wako, upendo, imani na maisha safi. Haya tunasoma katika barua kwa Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya ya 12. Maisha haya ya upadri ni maisha ya kujinyima mambo mengi na kuishi maisha ya kumtumikia na sio kutumikiwa. Usikubali watu wa Mungu wakulaumu kwa maneno au kwa matendo yako, bali wamuone Kristo ndani yako na daima uwe padri wa matumaini kwa watu wote, kwani ulimwengu wa sasa una changamoto nyingi. Kumbe basi watakapokuona wapate faraja na matumaini ya kuendelea na maisha. Tunawapongeza pia mapadri wenzako wote mliopata daraja takatifu ya upadri siku ile. Tunawaombea nanyi baraka za Mwenyezi Mungu ili ulimwengu na watu wake wamsifu Mungu kupitia huduma zenu. Mapadri, hongereni sana. Mwisho basi tuendelee kumwombea huyu mdogo wetu, kaka yetu na mtoto wetu, ili hiyo ndiyo yake ya kuwatakatifuza watu wa Mungu ionekane katika utumishi na kuzaa matunda yanayodumu katika kuhudumia kanisa na watu wa Mungu. Hongera sana Padre Emilian.